Ya muziki.
Vyote. Kimuziki, personal.
Ya kitu ambacho najutia kigumu hivyo nikisema nitaharibu leo mahusiano ya watu.
Ameenda kisema, inawezekana kitasaidia kwa namna moja au nyingine. Unajua mwaka unaisha, inabidi uishi kwa amani na nafsi iwe clear.
Ya kitu ambacho najutia kuwa na misunderstanding na bosi wangu. Kiukweli mimi na bosi wangu Babu Tale hatuko sawa.
Kwa nini hamko sawa?
Mi kosa silijui, lakini nafikiri kuna kitu mimi nimekosea maybe, au ameamua tu kukasirika. Na kiukweli hii kuwa mbali na bosi wangu kwenye kazi zangu nazozifanya na kuwa mwenyewe tu, kiukweli it's pain, yani naumia, lakini sometimes naona labda yeye kaamua, mimi ngoja ni sometimes ujue mtu anaweza kuwa na mwanae akaambia bwana nenda katafuta maisha kivyake, katika babake ana kila kitu. Kuna vitu mtoto anaondoka anafanya tafuta maisha mengine, anabeba zege, anafanyaje, lakini anajutia kuwa mbali na babake. Lakini mimi najutia kwa sababu kazi zangu na kwa wakati mgumu wa kuzipush, napata muda mgumu kusupport kazi zangu, lakini alhamdulillah Mungu anasaidia. Lakini kitu kikubwa najutia kuwa mbali na Babu Tale.
Ukiwa kama msanii ambaye uko chini ya lebo ya Tip Top, na hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba Babu Tale sasa hivi anaipiga teke Tip Top, anang'ang'ana kwa Wasafi. Hii kwenu imekaaje kama wasanii wa Tip Top, ambayo kitu ambacho sasa hivi wewe umetoka kusema hauko sawa na meneja wako Babu Tale?
Yeah. Yeah, kitu kikubwa ni kwamba nafikiri maisha yako hivi, yani inaweza kukuta kwamba Babu Tale ameona, mimi nafikiri kwamba watu wote wameona Babu Tale kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kusupport muziki ukafika mbali, ni mtu ambaye anaweza kusimamia muziki ukafika mbali kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu nafikiri watu wote wamemuona kwa sababu ya TP Tip Top Connection. Kwa hiyo kuiweka mbali Tip Top pia sio kitu kizuri. Mtu mwingine anaweza kuta haipendi Tip Top lakini anachukia tu Tip Top kuiweka mbali, kwa sababu mtu mwingine anapenda kuona Tip Top ngoma zinatoka zinatoka, kwa sababu ukisema hatuna uwezo wa kurekodi na kwa uongo, ukisema hatuna uwezo wa kupeleka ngoma radio na kwa uongo, kwamba uwezo wa kufanya ngoma tunao, uwezo wa kufanya video tunao, kwa nini hatufanyi? Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta bosi ameamua tuzifanyike. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba lazima aangalie, ujue kitu kiwa hata kama kiwa hakifai, unaweza kutakolewa lifai leo, lakini ukalihifadhi tu, ipo siku utahitaji koleo. Kwa hiyo hata kama sisi watu Tip Top hatutakiwi pale, lakini hatuweke tu pembeni kwamba hao nitawatumia tu baadaye, ipo siku nitawatumia, lakini isiwe ile yani kinoma noma mpaka mtu anahisi kama wametupwa. Kwa sababu sasa hivi sisi wenyewe tunataka tukitetea sasa hivi ni ujinga tu, kwa sababu mimi nasema poa, mimi niko fresh na Babu Tale, lakini haoni. Sasa mtu na washabiki wenyewe sasa hivi wanaona bwana mbona hivi sasa. Kwa hiyo mimi naongea na nchi kwamba watu wanahitaji ngoma za Tip Top. Watu wanahitaji Tip Top, lakini hawaoni Tip Top, wanaona upande mmoja kwamba kweli kule kuna mafanikio, lakini huku sipati kabisa. Basi at least tu mimi nimetoa Mama Kijacho mwaka jana mwezi wa 10, mwezi kama huu nimetoa Mama Kijacho, lakini nimekaa mwaka mzima nimekuja kutoa ngoma mpya leo. Kwa hiyo mwaka, yani mwezi wa 12 mpaka ni mwaka mzima, na sijapokea hata simu ya management kwamba bwana nataka ufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo mimi nimekaa nimeona muda unaisha, ngoma sijatoa, ngoja nitoe tu ngoma.
Okay.
Yeah.
Na kuna tetesi kwamba Babu Tale alishawahi kukupiga za uso dili la tangazo moja kubwa sana Bongo, ambalo kama hilo dili likibidi liwe lako, lakini akampa msanii mwenzako ambaye anamsimamia sasa hivi. Kuna ukweli wote juu ya tetesi hizi?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba nilitakiwa mimi nifanye tangazo, na nilikutana na bosi ambaye anatakiwa mimi anipe hilo tangazo, akaniambia alikuwa ananitafuta kwa ndani ya miaka miwili, akaniambia kuna nimesafiri nimeenda Marekani, kuna mtu kafanya. Sasa nani amekwambia mimi msafiri? Hakumtaja. Kwa hiyo mimi nikisema nimtaje Tale au nimtaje Madee au nimtaje nani, inakuwa tunahisi au unafikiria. Unajua kudhani pia ni dhambi. Kwa hiyo sina uhakika kama Tale ndo kasema, lakini nadhani sio Tale, kwa sababu nasema sio Tale kwa sababu jamaa yule alivyomuuliza, yule bosi alivyomuuliza bwana nani ambaye Amekwambia mimi nimesafiri Marekani miaka 2, akasema bana hizi siwezi kuambia kwa sababu msije mkagombana mkafanyaje mkafanya. Kwa mimi nikaishia hivyo hivyo tukaacha. Kwa hiyo watu nyie mnadhani, watu mnadhani, lakini kiukweli.